Moja ya habari iliyosambaa kwa kasi katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii nchini Marekani ni taarifa ya kuwa huenda rais mteule wa Marekani Donald Trump akapitisha sheria ya utendaji ambayo itawaondoa watu wote waliobadilisha jinsia kutoka jeshini, na anaripotiwa kujiandaa kutia saini agizo kuu ambalo litawazuia watu hao kupata huduma za kiafya katika jeshi ifikapo siku yake ya kwanza atakaporejea ofisini kufuatia kuapishwa kwake mnamo Januari 20. Rais Donald Trump katika muhula wake wa kwanza alisema kwamba Marekani haitakubali tena wala kuruhusu watu waliobadilisha jinsia kuhudumu katika jeshi, huku akisema gharama kubwa za matibabu na usumbufu hutokea kwa ajili yao, ambapo marufuku hiyo ilianza kutekelezwa mnamo mwaka 2019 ambapo Rais Joe Biden alibadilisha sera hiyo baada ya kuchukua kijiti kutoka kwa Trump. Yote haya yanajiri wakati Trump akiendelea kukosoa kile anachokiita sera za uamsho katika jeshi, huku hatua hiyo ikitajwa kuwa huenda itawaondoa kwenye mpango wa kimatibabu wanachama 15,000 wa huduma ya jinsia kutoka kwenye jeshi na kuwatangaza kuwa hawafai kuhudumu jeshini. Kutokana na mabadiliko haya mapya, yataweka marufuku kwa wanachama waliobadili jinsia kujiunga na jeshi, na hii inakuja wakati karibu matawi yote ya jeshi la Marekani yanajitahidi kufikia malengo ya kuajiri hivi karibuni. Trump mwenye umri wa miaka 78 amekosoa kile anachokiita mazoea katika jeshi, akisema kuwa maafisa wengi wakuu wanazingatia zaidi utofauti, usawa na kujumuishwa kwa jinsia zote kuliko utayari. Trump akiwa mbioni kuchukua madaraka na uwezekano wa kubatilisha agizo la Biden, na atachukua hatua mbele kwa kuwaondoa wanajeshi wanaohudumu kwa sasa, gazeti la The Times liliripoti. Agizo la utendaji ni mojawapo ya hatua nyingi ambazo rais mteule Trump anapanga kuchukua atakaporejea ikulu ya White House, pamoja na hatua kubwa juu ya uhamiaji. Hatua hizi zote zinatarajiwa kukabiliana na changamoto kubwa za kisheria. Wakati wa kampeni yake, Donald Trump akishirikiana na vikundi vya chama cha Republican ambavyo vilitumia makundi ya mamilioni kwenye matangazo ya kupinga mabadiliko yanayolenga kundi ambalo linajumuisha chini ya 1% ya wakazi wa Marekani, aliapa kurudisha umuhimu wa haki za kiraia kwa kundi la LGBTQ. Pia aliahidi kuwazuia wanafunzi waliobadilisha jinsia zao kushiriki katika michezo au kutumia maliwato zinazolingana na jinsi ambavyo wanatambulika kwa kijinsia, na mipango ya kupiga marufuku huduma ya afya inayothibitisha jinsia kwa vijana waliobadili jinsia nchini kote, gazeti la The Independent liliripoti. Mimi ni Regina Baltazari na hizi ni ripoti kimataifa.